Chombezo ya mapenzi. ABRA Nikune. Sehemu ya kwanza. Hii ni simulizi ya Chombezo. Anayepaswa kusikiliza ni yule ambaye ameanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, maana kila kipande kitakuacha hoi bintabani, na inashauriwa basi ukitaka kusikiliza chombezo hii kuwa na mwenzi wako. Sikiliza kisha ujifunze. Mambo ambayo yatakuwemo kwenye chombezo hii ni mapenzi, usaliti pamoja na wivu. Chombezo hii imeletwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Unaweza kunipata kwa WhatsApp nambari 0679404024. Songa nayo sasa. Ni mabinti wawili waliokutana kwenye basi wakitokea Nairobi. Mmoja ni shombeshombe wa Kiarabu, mwingine ni shombeshombe wa Kisomali. Mwarabu aliitwa Naima, Msomali aliitwa Nasma. Walikuwa mabinti wazuri wenye maumbo mazuri, rangi yao adimu ilichangia kuwa wazuri kuliko maelezo. Wakiwa kwenye basi walibadilishana mawazo kwa stori mbalimbali, japo wote Kiswahili kilikuwa kinawachenga. Maneno mengi walitumia kwa lugha ya Kiarabu. Baada ya siku moja na nusu, hatimaye walifika Dar es Salaam. Kwa pamoja wakachukua chumba pale Kilimanjaro Hoteli. Baada ya siku kukatika, mabinti hao walipata nyumba ya kupanga maeneo ya Mwananyamala. Baada ya siku mbili, na mimi nilipata chumba nyumba hiyo hiyo. Ndio ukawa mwanzo wa kuwaona hao mabinti kwa mara ya kwanza. Nilipoona nilizani ni ndugu. Walikaa vyumba tofauti, ila walipika chungu kimoja. Siku hiyo nikiwa kibarazani, Naima alikuwa anapika amejiachia ndani ya kanga moja. Nilikuwa namtupia jicho kiaina bila ya yeye kuniona. Hatimaye uzalendo ukanishinda, nikamsemesha, dada, habari yako?
Nzuri.
Samahani, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Naima, na wewe je?
Naitwa Abra wa Mapenzi.
Nashukuru kukujua.
Na mimi pia. Ila wewe ni mwenyeji wa nchi gani?
Natokea Katari, ila nimezaliwa Dubai.
Mbona unajua Kiswahili?
Nilijifundisha tu.
Ongera. Vipi, umeolewa?
Hapana, na wala sina mchumba.
Mtoto mzuri kama wewe.
Kweli? Vipi kwani? Unataka kunioa?
Ah, hizo pesa nitazipata wapi bwana za kukuoa?
Tuache hayo. Karibu tukale chakula kiko tayari.
Asante, niko vizuri. Akaingia ndani, mimi nikabaki nje. Kesho yake nikakutana na Nasma akiwa amepumzika garden. Habari yako dada?
Nzuri, na wewe je?
Ah, mimi ni nzuri. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Nasma.
Jina zuri. Mimi ninaitwa Abra. Tulipiga story na baadaye akaenda ndani. Mishale ya kama saa 5 hivi usiku walitoka kuoga. Nikaenda dirishani ili niweze kupiga chabo. Da, nilichokiona ndugu yangu, sikutamani kutoka dirishani. Naima alikuwa mtupu, mtoto alikuwa anapaja, kifua kizuri, kiuno ndo usiseme. Nikahamia dirishani kwa Nasma. Mama yangu na yeye alikuwa mtupu, alikuwa anajipaka mafuta. Hatimaye mzee nikaenda nikagonga mlango.
Karibu.
Niliamua kugonga mlango wa chumba cha Nasma.
Nani mwenzangu?
Ni mimi Abra wa Mapenzi.
Karibu.
Asante.
Pita.
Asante. Niliingia nikakaa kwenye sofa, na yeye akakaa pembeni yangu. Akanitupia jicho. Bahati mbaya tukakutanisha macho. Nikamuita Nasma.
Abe.
Nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi yapi?
Nikamsogelea. Unajua wewe ni mtoto mzuri sana.
Hapana, mimi sijui.
Nikapitisha mkono shingoni kwake. Hii cheni ni nzuri, inanikumbusha mbali sana.
Wapi?
Mara simu yangu ikaita. Da, kumbe alikuwa dada mwenye nyumba yetu. Abra, samahani, nakuhitaji hapa nje getini mara moja. Sawa, nakuja. Oh, Nasma, acha nimuone dada mwenye nyumba, yupo getini.
Sawa.
Nakutakia usiku mwema mama watoto mtarajiwa.
Haya.
Pia.
Nikatoka mpaka nje ya geti.
Abra, habari yako?
Zuri.
Chukua hizi funguo, kuna akina dada wawili wamelipia vile vyumba. Wakija utawapa hizi funguo.
Wameolewa au?
Hawajaolewa, kwani vipi?
Hapana, hamna kitu.
Mimi naenda, usiku mwema.
Mara hii nilidhani leo utalala kwangu.
Nilale nifanye nini?
Ah, dada, kwani hujui watu wanafanyaga nini?
Nitakuja Jumapili. Kwa heri.
Nilikuwa namtania dada mwenye nyumba, kwani sikuwa na mahusiano naye. Kesho yake wale wadada walikuja. Mmoja aliitwa Jessica, mwingine aliitwa Janet. Walikuwa mabinti wa uhakika wenye shepu za uhakika. Isipokuwa nilishangaa mkononi walikuwa wameshika Biblia, walionekana kama walokole. Niliwakabidhi funguo nikatoka kuelekea zangu kazini. Siku hiyo niliingia nyumbani saa 4 za usiku. Nilistaajabu kusikia wale wadada wakikemea mapepo tena kwa sauti. Niligundua nao hawakuwa Watanzania. Niliwapotezea, nikazama geto. Nilioga, nikavaa bukta, nikatoka kuelekea chumbani kwa Nasma. Sikumkuta, kumbe alikuwa kwa Naima. Nikagonga hodi kwa Naima, nikakaribishwa. Nilikaa kiti kimoja na Naima. Baadaye Nasma akaaga, akaondoka. Nikabaki mimi na Naima akiwa ndani ya taulo.
Vipi Abra, kazi zinasemaje?
Ah, poa. Akaenda kuniletea juisi, nikatoa upupu. Ulikuwa ungaunga. Alipokaa tu nikamrushia mgongoni, akaanza kuhangaika kujikuna. Vipi Naima?
Nawashwa mgongo.
Pole sana.
Abra.
Naam.
Ah, nikune.
Mara taulo ikashuka kifuani. Alipozidiwa na mwasho, taulo ikamdondoka kabisa, chuchu zikabaki nje. Mtoto alikuwa na kifua cha kuvutia, chuchu saa 6. Aliomba nimkune, nami nikaanza kumkuna. Vipi Naima, unajisikiaje?
Bado nawashwa.
Ngoja nikakuletee dawa chumbani kwangu. Nilienda nikaleta mafuta special ya kuondoa muwasho. Sogea basi nikupake mafuta. Alisogea akanitegea mgongo wake. Mapaja yalikuwa nje, kiuno pia kilikuwa nje, mpaka cheni ya goldi nikawa nimeiona. Nilianza kumpaka mafuta kwa staili ya mahaba. Nilimpaka hata sehemu ambayo haihusiki, mfano kiunoni na kwenye mbavu. Mwasho ulikuwa umeisha, ila kwa raha aliyokuwa anasikia aliendelea kukaa kimya. Nilizungusha mkono mpaka tumboni, maeneo ya kitovu, taratibu nikapanda mpaka kifuani. Mdogo mdogo nikaanza kuchezea chuchu.
Ah, Abra.
Nini tena Naima?
Ash, Abra. Abra sio huko.
Nilipoona mtoto amelainika, nikapitisha mkono kwenye uzazi. Da, palikuwa pameloa. Fasta, nikavua bukta na nikamshika, nikamvuta, nikamkarisha mapajani. Nilimseti vizuri, kisha nikampekenyua, nikaingiza msumari kwenye uzazi. Nikaanza kuugongelea msumari fasta fasta.
Abra, unaniumiza mwenzio.
Naima aliendelea kulia kwa mahaba.
Abra, taratibu, unaniua.
Sikuui bwana, jitahidi kuchezesha makalio. Si alikuwa amenikalia juu ya mapaja? Kwa hiyo nilikuwa namsugua kama nasigina karanga, naenda mbele kisha narudi nyuma, namnyanyua kidogo. Baada ya dakika 30 nikabadili staili, niliinuka naye nikamuinamisha. Hapo ndo palikuwa pachungu. Alipiga kelele.
Abra, niache, mama nakufa.
Nilitumia dakika 15 ila nilimnyosha kisawasawa. Nilimwachia akakaa pembeni ili apumue. Naima mpenzi.
Naam Abra.
Sikia Naima, nakupenda sana sana, sawa?
Sawa.
Aliitika kwa aibu. Nilimuaga nikaenda geto kwangu. Kesho yake niliamka saa 4 asubuhi, ila nilikuta Naima pamoja na Nasma hawapo, ila wale walokole walikuwepo. Mara Jessica akatoka bafuni. Samahani Jessica, nina maongezi na wewe.
Ngoja nikavae na kuja.
Hata usipoenda kuvaa ni dakika 2 tu. Acha nikuletee mzigo wako ndani.
Sawa.
Huku anaenda nikamuuliza, Juliet yupo?
Hayupo.
Nilipofika ndani nikamtega Jessica aliyekuwa nje.
Mama, nakufa, nakufa.
Nikakaa kimya. Jessica alikuja mpaka ndani.
Abra, umekuwaje?
Nilikaa kimya. Kumbukeni alikuwa na kitenge tu. Alinishika kichwani akaanza kukemea mapepo.
Kwa jina la Yesu, pepo toka, toka, pepo mchafu toka, kwa jina la Yesu.
Alikemea kama dakika 15 bila mafanikio. Akanishika kwenye moyo kusikia mapigo ya moyo kama yako sawa.
Abra, amka basi.
Alichukua kitaulo akakitia maji akaniwekea usoni, nikajifanya kushtuka.
Oh, Abra, vipi unajisikiaje?
Oh, afadhali kidogo. Niliamka nikakaa kwenye sofa na yeye akakaa pembeni yangu. Nilikuwa nimemwekea mtego, kitenge chake nilikikanyaga ili akinyanyuka kibaki chini.
Abra, ngoja nikavae na kuja.
Sawa Jessica. Alinyanyuka kwa ajili ya kuondoka, ili anapiga hatua, mara kitenge kikaachia mwili, akabaki kama alivyozaliwa. Nilichukua kitenge ili nimfunge.
Acha, nipe nijifunge.
Acha nikufunge Jessica. Wakati huo msumari wangu ulikuwa wima na yeye hali hiyo aliiona.
Nifunge haraka basi.
Nilikizungusha mgongoni kabla sijakikutanisha kitenge, nikamvuta mpaka kwangu kifuani. Kitenge nikakirushia mbali, akabaki ameduaa. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa simulizi hii iitwayo
ABRAH NIKUNE.
Ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii, usisahau basi kusubscribe chaneli yangu ya Mapenzi TV. Utaweza kusikia mwanzo mpaka mwisho. Chombezo ya mapenzi